Askari wa Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani anaswa kwa rushwa ya ngono mjini Moshi. Tarehe 6 mwezi wa kwanza 2021, TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro ilimkamata askari wa Jeshi la Polisi wa kitengo cha usalama barabarani mwenye namba za kipolisi F.4058 Corporal Peter ambaye anajulikana pia kwa majina ya Peter Albert Moshi kwa kuomba rushwa ya ngono. Askari huyu awali alikuwa akichunguza ajali ya pikipiki ambayo ilimgonga mtoto ambaye jina lake tunalihifadhi na kumsababishia kuvunjika mkono mtoto huyo ambaye hadi sasa anaendelea na matibabu, ambapo askari huyu alimwomba rushwa ya ngono mama wa mtoto huyu aliyegongwa na pikipiki ili aweze kukamilisha taarifa ya uchunguzi wa ajali husika na kumpeleka mtuhumiwa mahakamani. Uchunguzi ulibaini kuwa mtuhumiwa amekuwa akimsumbua mama wa mwathirika kwa muda mrefu, kuwa kama anataka haki ya mtoto wake ipatikane basi hana budi kutoa rushwa ya ngono ili yeye aweze kukamilisha kazi hiyo. Hivyo alisababisha shauri hili kuchelewa kupelekwa mahakamani, lakini pia alimsababishia usumbufu huyu mama wa kufuatilia swala lake kila wakati katika kituo cha polisi ili haki ya mtoto wake iweze kutendeka. Baada ya usumbufu huo kuwa umezidi na haki ya mtoto ilikuwa haipatikani, TAKUKURU mkoani hapa tulipokea taarifa ya jambo hilo na hivi tuliandaa mtego. Na baada ya kuandaa mtego huo, mtuhumiwa aliweza kukamatwa kwenye nyumba ya kulala wageni inayoitwa Suncourt iliyopo maeneo ya Soweto akiwa hana nguo, akiwa tayari kutimiza azma yake ya kupokea rushwa ya ngono kama alivyoomba. Baada ya taratibu za kiuchunguzi kukamilika, tutamfikisha mtuhumiwa huyu mahakamani. TAKUKURU inatoa rai kuwa kila mtu atimize wajibu wake pasipo kuhitaji rushwa, hasa rushwa ya ngono, kwani kwanza inadhalilisha utu wa mtu, lakini pia inaleta migogoro kwenye familia za mtuhumiwa, lakini inaleta aibu kubwa kwa jamii inayomzunguka mtuhumiwa. Pia tunawahamasisha wananchi wanaoombwa rushwa ya ngono kutosita wala kutoona aibu kutoa taarifa kwa TAKUKURU ili hatua ziweze kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa na kukomesha janga hilo. Kama nilivyowaambia, pia tuna taarifa ya miezi 3 ya mwisho, yaani Oktoba mpaka Disemba. Kwa hiyo nje ya hiyo taarifa, napenda kuwapa taarifa ya